Nini dini kwa Biblia? Lakini wewe kwa sababu ujanja tu unakwepa huku unaenda huku unaenda huku, lakini haujatoa andiko Kristo dini. Kwa mfano tu 3:19 Qur'an.
3:19 nasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Yeah. Sasa si utoe hivyo. Wewe unakimbia huku, mbali unakimbia huku, unaenda huku. Sasa wewe hatujakuuliza kachumbari inatengenezwa na nini? Tunajua inatengenezwa na kitunguu, unachukua nyanya. Hatujakuuliza hivyo. Go straight to the point. Ukristo dini ya Mungu. Sasa sisi wenyewe tushatoa Uislamu dini ya Mungu. Mwalimu, tatu nisomee Qur'ani 6:26.
Nipo 6 aya yake ya 26,
Kwanza mwalimu, achana na hiyo. Kwanza Allah anasema nini? 22:78 Qur'an.
sura ya 22, Suratul Haji.
Huyo anasema oh, sijui amesema na nimeandika hizo andiko zote nimeziandika na zote nazipitia.
Inasema hivi, aya yake 78 inasema hivi: na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Inasema nini? Safi.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini, nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu, yaani Uislamu.
Dini gani hiyo? Ni mila ya baba yetu Ibrahimu.
Yeye Mwenyezi Mungu amekuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Tangu. Kwa hivyo sisi Waislamu hatujaitwa juzi, ati Uislamu umeanza juzi 570 AD. Eti huyo anakuja kutoa maelezo, oh, unaona kuuzana kulianza miaka 4000 kabla ya Uislamu, kulikuwa hakuna Uislamu. Ovyo. Uislamu ulianza zamani. Allah mwenyewe katuita Waislamu, Mungu mwenyewe katuita Waislamu tangu zamani, katika vitabu vya zamani huko.
Inasema hivi na katika Qur'ani hii
Na katika Qur'ani hiyo
pia mmeitwa jina hilo.
takbiru, na katika Qur'ani hii tumeitwa Waislamu.
Allahu Akbar.
Sisi hatuja kuja kuuliza Ukristo unamaanisha nini, njia sijui nini. Ukristo dini ya Mungu. Mimi tayari nishatoa Uislamu dini ya Mungu. Huyu mtoto ametia magugu mingi sana. Hebu nisomee 3:99 kwanza, napitia mapito yako na kukaanga na mafuta yako wewe. Siku nyingine utakuja kuongea hapa.
Sura ya 3 aya yake ya 99 Qur'ani.
Ndio.
Inasema hivi, sema enyi mliopewa kitabu,
Sema, enyi mliopewa kitabu.
kwa nini mnawazuilia watu na njia, yaani dini ya Mwenyezi Mungu?
Sawa, njia ni dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo njia hii ni gani? Njia ni dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini yeye anasema kwa sababu Yesu ni njia. Yesu alipomaanisha njia, hakumaanisha njia kama hii tumkanyage. Muhammad yeye mwenyewe pia ni njia. 3:30, tatu ngapi? 3:30 na ngapi? 3:30.
Sura ya 3 aya yake ya 30 Qur'ani.
Sio hiyo. Mwenyezi Mungu anasema nini? Anasema Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, anamwambia mimi ni njia. Hebu nisomee hiyo. Imenitoka kwa lugha kidogo.
In kuntum tuhibbuna Allah
In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'un. Ndio hiyo.
yuhibbukum Allah. 33
33 ngapi?
33:5, hebu angalia
Hebu soma.
Sura ya 33.
Pia Muhammad ni njia, lakini Muhammad hakuwa njia ati tumkanyage. Hiyo njia ni gani? Tumfuate yeye ndio tumpate kuelekea kwa Mungu. Lakini kuna njia, hiyo njia ni dini.
Dakika moja.
Unapota?
33:2, angalia hivyo.
Dakika moja imebaki.
Kama hujaipata mwalimu, hebu niingie kwanza kidogo kwa 12:19 maelezo. Kuna kitu hawa kidogo lugha inawatatiza. Naona tunaongea Kiswahili hapa.
Aya
Na lugha ya Kiswahili lazima ieleweke. Kwa hivyo wewe huwezi kuja kutia magugu unadhani sisi Kiswahili hatukijui. Wewe unakuja kuongea si Kiswahili tunakijua. Kwa hivyo wewe huwezi kuja hapa kutia magugu. 12:19 maelezo.
12:19 maelezo.
Siku nyingine ukitoa hiyo aya wewe ikiwa hapo ndio utajua.
Maelezo anasema hivi, unaona kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyekuja nayo Nabii Muhammad Halafu wakausingizia Uislamu kuwa ndio uliokuja na kuuza watu.
Soma. Unaona? Ambayo Ehe. Kwa hivyo kuna watu walikuja wakausingizia Uislamu ndio umekuja kuwauza watu. Mbona ukufika hapo? Ulikuwa unaficha nini? Takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo si Waislamu walikuja ati kuja kuuza watu. Kuna wale waliokuja.